Yanga yakubali yaishe, hivyo ndivyo unavyoweza kusema baada ya hukumu ya kesi ya Morrison kutoka leo katika mahakama ya usuluhishi wa masuala ya michezo CAS kuwa Morrison ndiye mshindi wa kesi hiyo baada ya rufaa ya Yanga kutupiliwa mbali. Sasa uongozi wa Yanga umejibu na kutoa barua kwa wanachama na wapenzi wa klabu hiyo na kuambia kuwa klabu ya Yanga imepokea hukumu ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, na inawaarifu wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayapo upande wetu. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki yake CAS tangu awali na kwamba matokeo ya kesi hii ni kukamilisha mchakato uliochukua muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuahirishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndio maana ililipa gharama zote za kesi hii, lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka za utoaji haki, Yanga imeyapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele yetu. Matokeo ya kesi hii hayatorudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale inapoona inafaa kufanya hivyo. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Mbete Msolla. Hivyo ndivyo Yanga walivyoweza kujibu baada ya ile barua ya CAS kusambaa katika mitandao ya kijamii ikiamuru Yanga imlipe Bernard Morrison milioni 12 kama fidia ya kesi walioiwasilisha katika mahakama hiyo ya CAS. Mimi ni Kushoka Joseph na hii ni MishPlus TV. Endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.